Habari ambazo bado hazijathibitishwa rasmi zinasema kuwa kuelekea mechi ya tarehe 1 kati ya Simba na Yanga, Simba wanataka kujua ama kuona passport ya Damaro, wakihoji uraia wa Damaro kwamba anaitumikia Yanga akiwa anatambulika kuwa ni raia wa nchi gani. Na imeelezwa kwamba wao nia yao wanataka klabu ya Yanga ikatwe pointi zote ambazo Damaro ameitumikia Yanga katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa baada ya tetesi hizo ama habari hizo, mchambuzi wa michezo kutoka Crown FM Hans Raphael yeye ameandika tena kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akihoji, nasoma hapa: siku zote Simba walikuwa wapi kulalamikia ishu ya Damaro? Kwani Damaro kaanza kucheza ligi ya Tanzania kama mzawa leo akiwa na Singida msimu uliopita, mbona hawakulalama? Kwa nini Simba wanazua hili jambo siku chache kabla ya dabi? Mtu akisema Simba wanaogopa dabi au wanatafuta njia kuikimbia dabi atakuwa na makosa? Simba chezeni mpira, acha hizo mambo. Huyo ni Hans Raphael ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kufuatia hizo tetesi za kwamba Simba wameandika barua wakitaka Yanga akatwe point. Ingawa pia kuna wengine wanasema kwamba Damaro huko FIFA hatambuliki kama ni mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Tanzania, na kwamba hiyo inaweza kusaidia kwamba Yanga wakatwe point. Ingawa pia wengine wanahoji kwamba vipi kuhusiana na mamlaka za soka hapa Tanzania, kwani wao hawakufahamu kuhusiana na Damaro. Nani alaumiwe? Yanga bado hawajajibu chochote mpaka hivi sasa. Tunaendelea kusubiri na tutakufahamisha.